Ameongoza mahujaji wa Tanzania wakiwa katika mji wa Makka nchini Saudi Arabia katika dua maalum ya kuombea mahujaji waliofariki dunia katika ajali ya msongamano wa watu iliyotokea jana. Lakini dua hiyo pia imekuwa ya kuliombea taifa amani ili kufanya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 25 mwaka huu kwa hali ya utulivu na amani. Jamal Hashim anarejea tena.
Maka nchini Saudi Arabia, ambapo waumini kutoka mataifa mbalimbali wakiwa wamefika hapa kuhitimisha hija yao. Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir ameongoza Watanzania kuombea taifa lao ili wavuke katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 25 mwaka huu kwa amani na utulivu.
Wawarani التراب وانقطع عني الأحباب.
Katika hadhara hii, Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir alitumia fursa hii kuwakumbusha waumini hawa umuhimu wa kulinda amani.
Hakuna duka la jumla la kununua amani, hakuna duka la rejareja la kununua amani. Huwezi kuipata mahali popote. Ni kama yai, siku zote tutatoa mfano, ukiliangusha ikianguka chini huwezi tena kuliokota. Na kama nchi nyingine zote zilikuwa zinatuona sisi ni watu muhimu kiasi cha kwamba ukivunjika amani kule kwao wanakimbilia kwetu. Sikwambii kama amani itavunjika pale ambapo watu wanaona pana amani, itakuwa kizaazaa chake ni kikubwa. Kwa sisi tulioruzukiwa kufika hapa leo ni fursa yetu kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa upande wao waumini hawa ambao wamepata fursa kwa mwaka huu kufanya ibada yao ya hija,
pamoja na kujiombea mambo yangu na pia kuiombea nchi yangu, hususan kipindi hiki cha uchaguzi na changamoto nyingi katika uchaguzi. Mungu atusalimishe salama, tuvuke salama salimini.
Mwenyezi Mungu amtafute rais ambaye alikuwa mwema kwetu sie, asituletee misukosuko.
Tunaombea nchi amani na usalama. Mungu ajalie uchaguzi upite vizuri, kwa sababu majirani zetu wote wana vita, sisi ndo wanaokimbilia kwetu.
Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa baraka ya kisimamo hiki na siku hii ya hija na ndani ya siku hizi 10 ambazo zinajulikana, Mwenyezi Mungu aijalie nchi yetu iwe na amani.
Ibada ya hija ni nguzo ya tano katika imani ya dini ya Kiislamu, na ibada hii hufanyika kila mwaka. Kutoka hapa Mecca nchini Saudi Arabia, mimi ni Jamal Hashim wa Azam TV.